Za Mungu. Inua tu sauti yako mbele za Mungu, mwambie Mungu, sema nami katika Christmas ya mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, haukuwahi kunyamaza siku zote. Kila mara umesema nasi, na hata leo ninajua ya kwamba utasema na mioyo yetu tena. E Bwana, ninawaombea watoto wako na kanisa ambalo limekusanyika mbele zako asubuhi ya leo katika Christmas ya mwaka huu. Tunazivunja roho zote za mpinga Kristo na kila roho la utasa na jangwa katika maisha yetu. Utufungulie e Bwana mbingu zako takatifu, utuletee mafunuo ya wazi wazi, useme na mioyo yetu, useme na kila mtu katika ibada hii. Bariki baba na mama na watoto na vijana wote kwa majina yao. Useme nasi e Mungu kwa lugha ya nyumbani kwetu. Useme nasi, mioyo yetu inakungoja. Useme nasi, tunakuonea kiu na shauku, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu imba pamoja nasi chorus hii.
Hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
Jesus.
Hata ndimi elfu,
Hata ndimi elfu elfu. Hebu paza sauti yako.
Hazitoshi kweli
Hallelujah. Jesus, Jesus.
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
Zake fadhili Imba hata ndimi,
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
hazitoshi kweli. Bwana Yesu,
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
Bwana Yesu, kwa zake fadhili. Imba haleluya.
Haleluya kwa Bwana. Alikufa, alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya. Imba haleluya, haleluya kwa Bwana. Alikufa, alikufa Kalvari. Haleluya, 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 haleluya kwa Bwana. Alikufa, alikufa Kalvari. Haleluya, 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 amen.
Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena makofi mengi. Piga na makofi ya Krismasi. Hallelujah. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu Praise and Worship Team. Na ninayo heshima kubwa kuwakaribisha na kuwaleta katika ujumbe wa neno la Mungu kama tulivyopewa kutoka katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kalenda zetu za kanisa, na kama tunavyotumwa na makao makuu ya kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ni kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Isaya mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya 9:1 mpaka 8. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Kama Biblia hiyo ni ya kwako, tafadhali nisaidie kupigilia mstari hapo. Ni ujumbe wetu asubuhi ya leo. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingia katika nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na bahari, karibu na njia ya bahari ng'ambo ya Jordan, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Mstari wa 8. Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Amen. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, asante kwa sababu wewe ni Mungu uokoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe Bwana. Rehema zako na fadhili zako na uaminifu wako hauna kikomo. Neema yako haina kipimo katika maisha yetu. Hatuna namna ya kuhesabu fadhili zako, hata ukamtoa mwana wako wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo umetuletea fumbo la imani, bikira kuchukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi katika Christmas ya mwaka huu. Mungu uliyesema nasi katika madhabahu hii, na hata leo hautanyamaza, lakini utapenda kusema na mioyo yetu. Naomba useme na moyo wa kila mtu katika ibada hii, utufundishe, utuhuishe, utuonye, utakase kwa damu yako ya thamani. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, pigieni tu yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, katika Christmas ya mwaka huu kanisa limetoa neno hili la Isaya 9 mstari 8 ya mwanzoni, na tuna kichwa cha kanisa kinachosema Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya. Na kila mara tumekuwa tukiwa na rangi nyeupe katika madhabahu kuthibitisha na kuonyesha ushuhuda wetu katika utakatifu. Na hizi ni rangi za malaika katika utakatifu. Mungu anayependa kuitakasa dunia na kuwaokoa wanadamu kwa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Na mimi ninawakaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Lakini pia nilishangaa sana nilipoona umati mkubwa namna hii. Nilifikiri leo ni siku ya sikukuu ya Christmas na watu wengi wamesafiri, na kwa kweli nimeshuhudia nikipishana na magari mengi sana, na nikajua labda leo ningeongoza watu wachache sana. Lakini sasa najiuliza, watu hawa mpaka kule getini wametoka wapi? Ni kwa sababu Mungu anao watu nyumbani mwake. Wamesafiri wengi, wameniaga wengi sana wa usharika huu na wa ibada asubuhi, lakini nashangaa kuona bado watu wapo. Hata tofauti ya siku nyingine na leo siwezi kuiona, lakini zaidi leo naona kuna watu wengi zaidi. Tungempigia Mungu wetu makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, ujumbe ambao nimesikia Roho Mtakatifu akisema na moyo wangu na akiliweka neno la Mungu ndani yangu kama salamu za Christmas katika usharika wetu wa Kariakoo, tukiunganisha na neno hili kuu la Isaya ambalo pote popote pale Tanzania panapotamkwa kanisa la Kiinjili la Kiluteri litakuwa likihubiriwa neno hili la Isaya. Na salamu nyingi za maaskofu na wachungaji zinatokana na neno hili la Isaya mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini katika theolojia, mambo ya msingi ambayo nimeangalia katika ujumbe huu, nimepata idea ya kiroho inayosema aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Na huo ni mstari wa kwanza katika kitabu hicho cha Isaya 9. Anasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hilo ni neno la Mungu. Lakini mstari wa 8 Biblia inasema Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Yakobo ndiye yeye Israeli, lakini ni mtu mmoja katika nyakati mbili tofauti. Neno Bwana alimpelekea Yakobo neno nalo likamfikilia Israeli. Na pengine katika mahubiri na mafundisho katika ibada hii nitapenda kuzungumza juu ya nyakati mbili ambazo zipo ndani ya mtu. Kuna wakati wa Yakobo, lakini pia kuna wakati wa Israeli. Neno la Mungu halimjii mtu akiwa Israeli. Neno linamjia mtu akiwa Yakobo. Mawazo ya baraka na ya neema katika maisha ya mwanadamu hayamjii mtu akiwa Israeli, yanamjia akiwa Yakobo. Na hapa pana kitu kinachoitwa ni kutransform mindset ya mtu. Kuna wakati ambako lazima maisha yako yabadilishwe. Lazima ujue nyakati zako za kuwa Yakobo, lakini pia lazima ujue nyakati ambazo sasa umekuwa Israeli. Hauwezi kwenda na Uyakobo katika maisha ya kwako, ijapokuwa neno la Mungu linakujia ukiwa Yakobo na linatimia kwako ukiwa Israeli. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Mungu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Mabibi na mabwana, yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hilo ni neno la Mungu. Narudia tena, hilo ni neno la Mungu. Anasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Na anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na yeye ataitwa mfalme wa ajabu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani, na uwezo wa kimungu utaambatana pamoja naye. Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliyezaliwa miaka 2016 iliyopita. Tunaadhimisha matendo makuu ya Mungu katika maisha ya kwetu. Mabibi na mabwana, pengine nitatumia dakika chache sana katika mahubiri yangu, lakini ningependa kuzungumza mambo machache. Yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko, maana watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Na hapa nataka nizungumze juu ya nuru kuu.
Wale waliokwenda katika giza la uvuli wa mauti wameona nuru kuu na mwanga umewazukia. Kuzukiwa na mwanga na kuona nuru kuu sio nuru ya kawaida. Wale watu waliotembea katika giza, tumaini letu ni hili ya kwamba tutaona nuru kuu. Katika giza la magonjwa, katika giza la dhambi, katika giza la uasi, katika giza la umaskini, katika giza la ufukara, katika giza la magonjwa, katika giza la uvuli wa mauti, magonjwa ambayo tafsiri yake ni mauti katika miili yetu, iwe ni HIV, iwe ni kansa. Biblia inasema wale waliokwenda katika giza, nuru kuu imewazukia. Wanaoamini juu ya nuru kuu wangepiga makofi ya shangwe. Na hata kabla sijahubiri, ngoja nikwambie kwamba nina habari njema inayoondoa habari mbaya katika maisha ya kwako. Ya kwamba kile kitakachotokea kwako sio miali, sio aina aina ya kama wale wanakijiji wenzangu, ukitembea porini kule kwetu Mwakaleli, ukitembea huko mashambani na mitoni na kule Iringa, utakuta wadudu fulani wana vimulimuli, wamebeba vimulimuli, wanatembea huko. Mungu ameumba vitu vya ajabu kama hizo spotlights unazoziona hapo zinazofanya fanya hivi. Hatuzungumzii nuru kama hizo zilizowekwa kwenye Christmas tree, tunazungumza juu ya nuru kuu, ya kwamba yale ambayo utafanya katikati ya watu, kama ni kuimba kwaya, lazima muimbe kiwango ambacho kitaleta nuru kuu katika maisha ya watu. Kama ni maombi, lazima yatokee nuru kuu. Kama ni eneo la usharika wa Kariakoo, lazima nuru kuu itokee. My God, my Lord, ninyi mnafahamu ya kwamba hata katika usharika wetu kuna wakati tulikuwa tuna ibada za kawaida, lakini leo tunazungumza juu ya nuru kuu. My God, my Lord, kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Woo! Wakati wa nuru kuu, kwaya ya kina mama wanatumia maiki. Wakati wa nuru kuu, kwaya kuu wanatumia maiki. Wakati wa nuru kuu, kuna watu ambao wanasimama katika huduma. Wakati huu ni wakati wa nuru kuu, na mimi nasimama hapa kusema na iwe nuru kuu katika maisha ya kwako. Kwa nini hamnielewi wapendwa? Tulianza katika dhiki. Biblia inasema hapo zamani aliifanya katika Zabuloni, alienda katika dhiki na katika kawaida. Wakati tukiwa Yakobo hapa leo, tulikuwa na kitambaa, tulikuwa tunakitandikaga hapa juu. Mzee Mchome unakumbuka? Tunaandika hapo mahubiri sijui ya leo, fungu la 10, mahubiri yatahubiriwa, tukawa tunafunga likitambaa letu hapa. Baada ya hapo tukaweka sijui PowerPoint kwa shida. Nakumbuka hata vyombo vya kupazia sauti, speaker dogo ulikwenda kuniazimia kwa kipoloza, speaker ya kuanzia hapa mahubiri. Nataka niwakumbushe mlikotoka, mjue mlikuwa mmepinda kama dawa ya mbu, lakini nuru kuu imesukia hapa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa, wangepiga makofi ya shangwe. Piga tena vigelegele, haleluya. Speaker ya kuhubiria hapa, mdogo wangu Doni Kimwakatobe alikwenda kuniazimia kwa kipoloza. Kipoloza katuazima speaker hapa tukaweka. Kulikuwa na vyombo vya uinjilisti, kulikuwa kuna vyombo vya fellowship, vilikuwa vina mafua. Manake hapa umefunga speaker ya Panasonic, speaker ya pili Hitachi, speaker ya tatu sijui wapi Casio, sijui wote, sijui Abuja. Mchungaji Mwaisaka ameniambia nyingine ya Abuja. Kule kwenye sijui ipo vitu vyenu vya kupazia sauti, sijui kwenye nini hizo frequency mnaongezea kwenye nini, Yamaha, sijui booster Panasonic, sijui kinanda Sony, mchanganyiko maalum. Ukifunga speaker, jamani, unamjua wapendwa, ukihubiri hapa na ndio unaanza huduma na hubiri hapa, speaker za kuazima za kuungaunga, kila kitu chombo kina namna ya kwake. Neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli. Neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli.
Na tulikuwa hapo, vyombo vinazimika vyenyewe, lakini nilikuwa nagombanaga na huyu rafiki yangu, hata amenisamehe bure siku hizi. Kila saa namwambia, "Wewe bwana, mbona unagusagusa? Mchungaji, sijagusa, mbona imezimika?" Nakumbuka mapacha alikuwa anahubiri hapa, anasema nahubiri sauti ya kiume inatoka ya kike. Unafanya mchezo ukiwa Yakobo. Wale waliokwenda katika giza, nuru kuu imewazukia. Sikuweza kujua ya kwamba kuna siku ambayo tutakuwa na sound system ya muziki, maspika yametundikwa hapo zaidi ya milioni 100. Washarika, tungempigia Jehova makofi ya shangwe. Na kuambia kama mambo haya yameanzia madhabahuni, hayataishia kwenye ukuta wa kanisa, yatakwenda mpaka kwenye nyumba ya kwako. Lazima yafike. Wako wapi washindi ambao wanasema, nasema tena, pokea, pokea, piga makofi kama mpao. Haya. Nisaidie kuwatakisa watu wawili watatu, waambie wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Na mimi nasimama madhabahuni pa Bwana kama kwenye ibada hii leo hatuangalii vitambaa, leo hatuangalii mavyombo ya ajabu ajabu, leo tunajiona live kwenye runinga, kwenye skrini. Nataka niseme changamko, changamko, changamko. Natangaza changamko kwenye kiroho cha kwako, changamka. Kwenye familia ya kwako natangaza changamko. My God, my Lord. Wale waliokwenda katika dhiki hawatakosa changamko. Hawatakosa changamko. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, nataka niwaambie namna ambavyo Mungu ameitoa usharika huu mbali mpaka leo tunaadhimisha Christmas hii kwa namna ya pekee na maboresho ya ibada. Nataka nikuambie kwako, kutoka katika kiroho cha kwako lazima uinuliwe, kwa maombi lazima uinuliwe, kwa kiwango cha imani lazima uinuliwe. Wewe ni mtu unayekwenda kwenye viwango vingine, unayetoka kwenye uyakobo wa kwako, lazima uone ya kwamba Jehova anabadilisha kabisa maisha yako. Piga makofi, sema haleluya. Wale waliokwenda katika dhiki hawatakosa changamko. Tulikuwa tuna dhiki katika usharika huu, dhiki kuu. Mchungaji Mwaisaka, dhiki na umaskini mkubwa na kuabudu kwa kuchoka. Unaabudu lakini unatoka kanisani umechoka. Watu walikuwa wanaishia hapo. Lakini wale waliokwenda katika dhiki hawatakosa changamko. No matter how, no matter where, lakini changamko litakuwepo. Nilikuwa nikimbisha pambio hapa, Mariki hawezi kupiga makofi. Mariki anashangaa. Akipiga makofi mkono unapishana na mwenzake. Haelewi ni wapi ambapo mkono unakutana na makofi. Alitegemea yale ya bungeni na serikalini ya kugonga pa pa pa. Lakini siku hizi naona wazee wana nikasema jamani, huyu ni Bwana. Wanapiga makofi, wanashangilia. Yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Wako wapi washindi akina Mzee Mchome wanaosema changamko lipo? Mabibi na mabwana, changamko lipo. Sio maneno ya mtaani kwako, sio maneno ya magazeti ya udaku, ni neno la Mungu. Anasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Ni maombi yangu katika ibada hii liwe neno la unabii la kuvuka mwaka huu, la Krismasi hii, ya kumwambia Mungu, nasubiri changamko la kwangu, nasubiri changamko la kwangu. Kuna mambo ambayo lazima kiroho chako kichangamke, akili yako ichangamke, ufahamu wako uchangamke, uwezo wako wa kuelewa uchangamke. Mambo ya kuchelewa chelewa hayatatajwa kwako, mambo ya roho nzito hayatatajwa kwako. Wewe sio kiumbe mzito, lazima kuchangamka. Kiroho lazima uchangamke, kwa mahubiri lazima uchangamke, kifamilia lazima uchangamke, biashara yako itachangamka, hali yako ya kifedha itachangamka, hali yako ya kiuchumi itachangamka. Wayayayayayayayaya, piga makofi, sema changamko. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria ninyi wote mpaka kule nje, acha kuwepo changamko Kama kuna mambo ambayo umetembea nayo katika mwaka huu uliopita, umetembea kwa dhiki, umetembea na dhiki ya ndoa, umetembea na dhiki ya familia, umetembea na dhiki ya uchumi, natangaza changamko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza changamko, natangaza changamko. Herode hatazuia changamko. Wale waliofikiria kwamba Yesu hatazaliwa, hakuna kitakachozuia changamko katika maisha ya kwako. Kabila lako haliwezi kuzuia changamko la mbingu. Kwa nini? Biblia inasema wivu wa Bwana ndiyo utakaotenda haya. Sio kwa elimu yako, sio kwa hiari ya maadui zako. Sije ukafikiri ni maadui zako kwa demokrasia wahamue, au wale wakuchukiao watakapokubaliana, watakapokuacha kukuroga au kukusumbua kazini. Wala sio hiari ya mizimu ya kwenu. Hii sio demokrasia inayoruhusiwa mahali popote. Biblia inasema wivu wa Bwana utayatenda hayo. Ukiniona nikihubiri, ni wivu wa Bwana umeamua kuwatenda haya. My God, my Lord. Nazungumza nini asubuhi ya leo? Nasema lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko, kwa sababu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme uko begani mwake. Ay, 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 ay. Ni uweza wa kifalme unaobatilisha ufalme wowote ule. Ufalme wa nguvu za giza hautasimama juu ya mfalme wa amani. Ufalme uliojipanga na viti vya enzi vya mizimu na laana na mateso katika maisha ya kwenu na familia ya kwenu haitazuia mfalme wa amani aliyezaliwa. Kwa maana nyingine, yale mambo ambayo yamekukosesha amani kwa muda mrefu, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni ufukara, ikiwa ni dhambi na uasi, moyo wako na upokee ufalme wa amani. Moyo wako na upokee mfalme wa amani. Moyo wako na upokee mfalme wa amani. Wanaopokea wangepokea kwa shangwe na vigelegele. Haleluya! Nasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi: yeye aliyekwenda katika dhiki, yeyote aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hatakosa changamko. Hatakosa changamko. Kwa hiyo ningetamani asubuhi hii ya leo, hata kwa maneno hayo machache, ungeweza kuambia lile jambo ambalo ni gumu kwako, hata kama ni ugonjwa uliothibitishwa na madaktari, iambie nafsi yako, mimi nimekuwa kwenye dhiki, lakini Mungu ameniambia ni lazima nipate changamko la kwangu. Changamko la kwangu lipo. Changamko lipo. Ni mahali ambapo umepata hasara, umetembea kwa machozi, nenda hapo, toa unabii pamoja na madhabahu hii. Na unabii huu una nguvu. Salamu ya Christmas ya mwaka huu, kanisa zima, madhabahu zote mpaka Azania Front, mpaka madhabahu anayesimama mkuu wa kanisa, neno hili linasomwa, ni la kwako, utembee nalo. Ni la kwako la ushindi, ni la kwako la ushindi, ya kwamba kila aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hautakosa changamko. Una madeni, haukosi changamko. Umedhulumiwa, haukosi changamko. Una makesi mahakamani, changamko lako lipo. Una madeni makubwa benki, changamko lako bado lipo. Una orodha ya magonjwa kwenye mwili wako, bado changamko lako liko pale pale, asema Bwana wa mabwana. Ayayayayayaya, tungepiga makofi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, ninajua haujawa na dhiki kubwa kuliko dhiki aliyekuwa nayo mwanamke aliyekuwa amepita kwenye mapito magumu. Ametembea katika maisha yake kwa kansa ya kizazi, amekuwa akivuja damu na kumwaga damu usiku na mchana miaka 18. Amekuwa kwenye dhiki, ametibiwa na madaktari wengi, Lakini kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, akaenda akasema nitagusa pindo la vazi lake. Alipogusa pindo la vazi la Yesu, hapo hapo damu yake ikakoma na msiba wake ukakoma. Yule aliyekuwa ametengwa aliinuka tena, akaingia katikati ya mkutano, akasema ni hakika nilikuwa nina kansa, nilikuwa nimetengwa kwa desturi za Wayahudi, lakini nimepata changamko baada ya miaka 18. Haijalishi ni umri wa miaka mingapi ambao umetembea na giza. Mabibi na mabwana, giza la kila mtu, kila mtu hapa ana giza la kwake, kila mtu, na kila mtu ana giza la umri wake. Huyo mwanamke alikuwa ana giza la umri wa miaka 18. Haoni mbele, haoni future, hakuna hope, there is no hope, hana matumaini. Anaishi siku zote akijiangalia, pengine ni kesho nakufa, pengine ni kesho kutwa. Hana value, hawezi kwenda kwenye sherehe za watu. Lakini siku alipokutana na huyu mtoto, mfalme wa amani, jina lake ni Yesu, msiba wake ulikoma, na kesho yake aliondoka, akaingia sokoni, akaenda kwenye kusanyiko. Pale alipokuwa ametembea kwenye giza, giza likaisha. Kwa nini? Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Mabibi na mabwana, nafasi haitoshi nizungumze juu ya mwanamke aliyekuwa na madeni, mjane ambaye aliishi wakati wa Elisha, na alipokuja kanisani akafika madhabahuni, alikuwa amelemewa na madeni, ameishi kwenye dhiki ya watoto wake kuuzwa. Alipoondoka katika unabii huu wa Isaya, Biblia inasema hivi, alikuwa na chupa kidogo ya mafuta, na hapo ndipo Mungu alipomtendea muujiza, akalipa madeni yake yote, na watoto wake waliokuwa wanauzwa hawakuuzwa. Badala ya yeye kufilisiwa, watoto wake kupigwa mnada, aligeuka kuwa mwekezaji mkubwa katika huo mji. Huyo ni mwanamke aliyeishi wakati wa Elisha. Nafasi haitoshi nizungumze juu ya mwanamke mwingine, mjane wa Naini, ambaye alikuwa na mtoto mmoja tu, na yule mtoto akaugua akafa, na yule mama akatoka nje ya lango anakwenda kumzika mtoto wake akiwa hana tumaini, akiwa anajua ya kwamba maisha yake yameishia hapo. Yesu huyo mfalme wa amani, Biblia inasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Wakati akitoka nje ya lango, hapo ndipo Yesu alipokutana na jeneza, akaligusa jeneza, na huyo mtoto wa pekee akafufuka kutoka kwa wafu, akasimama. Yesu akamwambia mama, mchukue mwanao uende zako. Yule mwanamke alipita hiyo njia akiwa analia, kwa sababu nyakati mbili katika maisha ya mwanadamu yapo nyakati, wakati wa Yakobo, lakini wakati wa Israeli. Aliingia kwenye hiyo njia akiwa Yakobo, akiwa anaangalia jeneza, matumaini yake yako kwenye jeneza, maisha yake yamewekwa kwenye sanduku, wazikao wanafanya haraka kulifikia kaburi. Kabla ya kufika kwenye eneo la makaburi, katikati ya makaburi na nyumbani, Yesu alikutana na mwanamke akamrudishia mtoto wake. Aliondoka hapo akiwa Yakobo, lakini alirudi akiwa Israeli. Nyakati mbili katika maisha ya mtu. Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, umekuja ukiwa Yakobo, acha uondoke ukiwa Israeli. Hayayayayayayayaya. Wale wanaoamini na kuelewa wangepiga makofi ya shangwe. My God, my Lord. Wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Mabibi na mabwana, kwa namna kawaida, ukiwa Yakobo na maisha ya Yakobo ni maisha ya kurushwa. Kama Yakobo akiwa katika nyumba ya Laban, maisha ya kutapeliwa, maisha ya kuahidiwa ahadi zisizokuwa sawa sawa, maisha ya kukaa kwa mjomba, maisha ya kukaa katika wakati wa kusubiri kubadilishwa. Na wakati mwingine unaweza ukatembea na Uyakobo katika maisha ya kwako. Na kuna watu wachache ambao hawajajua ya kwamba katika maisha ya kawaida ni lazima uruhusu mabadiliko katika mindset yako. Lazima uelewe namna ulivyokuwa unafikiri. Lazima ufike mahali pa kubadilisha mtazamo. Mzee Mchome na Mama Swai wanajua tulikuwa na baraza la wazee ambalo tulipiga marufuku kwaya ikija, kwanza tupunguze kualika kwaya za hapa ndani Lakini pia kwaya zikija hakuna kuwapikia chai, kwa sababu budget ya usharika imebana. Mzee Sangezo ulikuwa mzee wakati ule, unakumbuka? Lakini leo tunachukua si kwaya, tunachukua watu wanaoweza kula vizuri na kutafuna vizuri kutoka nje, kutoka Botswana. Budget yao tuliwatengea milioni 20 za kula. Kongo milioni 15 juzi. Sijui wageni kutoka Kenya, sijui kutoka wapi. Ardhi ni ile ile, usharika ni ule ule, Kariakoo ni ile ile, mahali ni hapa hapa. Kilichotokea ni kwamba wakati wa Yakobo maishani mwako lazima upigane nao garagaza, piga huwa garagaza. Lazima wakati wa Yakobo ukutoke na ukubali wakati wa Israeli uonekane katika maisha ya kwako. The same person, the same place, mahali pale pale. Ninachotaka kuzungumza ni nini? Nasema ni lazima ufike mahali pa kubadilisha mindset yako. Lazima ufike mahali pa kujua ya kwamba namna nilivyokuwa nikiwaza jana siwezi kuwaza leo. Namna nilivyokuwa ninatenda jana siwezi kutenda leo. Namna nilivyokuwa na majibu ya karaha jana siwezi kuwa tena hivyo leo. Lazima uchange maisha ya kwako. Change pia na marafiki ambao wamegeuza akili zako zinakaa pale pale. Marafiki uliokuwa nao tangu miaka 50 ni wale wale, maisha ni yale yale. Nataka nikwambie, Waswahili wazuri wanasema ndege wasiofanana hawaruki pamoja. Na kuna mithali ya Kiganda inasema, nionyeshe rafiki zako na mimi nitakuambia tabia yako. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo lazima ubadilike. Kiukweli, kama kuna msharika wa usharika huwa Kariakoo ambaye bado ana mawazo yale yale, kwa kweli namuonea huruma sana. Namuonea huruma mno. Kama unawaza vile vile. Nilikuwa nikiongea na fellowship hapa, nikamwambia, na kwenye mkutano mkuu niliongea nikasema, zamani tulikuwa tunafanya mkutano wa injili hapo nje kabisa, tunaona hapo, yani ukiangalia hapo unaona ni mkutano wa injili, pamejaa, eti mkutano umejaa. Mkutano ulikuwa una watu, eti fellowship, mmefanyia mkutano wapi kamati ya uinjilisti? Pale nje, nje ya kanisa. Sasa saa 11 pameshajaa pale nje kila siku. Unapotaka kufanya mkutano wa injili utafanyia wapi? Ninapohubiri hapa kuna watu wamesimama nje ya geti, wamekosa nafasi ya kukaa ndani. Alafu unaponiambia nihubiri mkutano wa injili hapo nje, naweka jukwaa wapi? Kule nje kumeshakuwa ni kanisa, kote mpaka hapa ni kanisa. Leo lazima kutuni, lazima kubadilisha mindset zetu. Tunapotaka kufanya mkutano wa injili usharika wa Kariakoo, lazima tuende Jangwani, lazima tuende Mnazi Mmoja. Nafasi hapa haitutoshi. Hivi kuna washindi ambao wananielewa sawa sawa? Nataka ni transform mindset ya kwako. Lazima uwe another person. Lazima Uyakobo ukutoke na uwe Muisraeli asubuhi ya leo. Kama kuna watu wanaosema ninaona Uyakobo unanitoka na mimi ninavaa Uisraeli wa kwangu. My God, my Lord. Sasa twende taratibu. Nachotaka kuzungumza ni hiki. Namna ambavyo neno la Mungu linamjia mtu, linamjia akiwa Yakobo. Na hapa ndipo pana shida ya watu. Watu wengi wanatamani kufanya vitu wakiwa na vitu. Wanataka kufanya kitu wakiwa na fedha. Wanataka kusoma wakiwa na ada ya kusoma. Wanataka kujenga wakiwa na fedha benki. Never. Ukiwa Yakobo, neno ndio linakujia, linakutransform kutoka kwenye Uyakobo kwenda kwenye Uisraeli wa kwako. Kwa hiyo lazima kuna wakati fulani kwenye maisha ya mtu unapitia kwenye umisioni. Even God himself, hata Mungu mwenyewe alipitia wakati wa umisioni. Alipoijia dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa giza, utupu na ukiwa. Kwenye maisha ya kwako, kama kuna jambo ambalo unataka kuanza Simba, lazima upambane na giza. Kila mtu ambaye ni muona maono, kila mtu ambaye ana vision, kitu cha kwanza ambacho utakutana nacho ni Uyakobo. Na Uyakobo umebeba mashaka, umebeba giza, there is no hope katika huo Uyakobo wa kwako. Lakini neno la Mungu linakujia ukiwa Yakobo, litafikiria ukiwa Israeli. Kuna nyakati mbili, wakati unakwenda kuna jambo linatokea.
Unaniambia mchungaji, unasemaje? Yesu aliwakuta wenye ukoma akawaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Wakati wanakwenda kwa makuhani, wakiwa njiani, sijui kwa makuhani kulikuwa ni kilomita ngapi, pengine walitembea kilomita 3 bado wana ukoma, kilomita 7 bado wana ukoma, kilomita 4, kilomita 10 bado wana ukoma, kilomita 20 bado. Walipofika barazani pa hekalu ukoma ukaondoka. Walipofika kwa makuhani hakuna ukoma tena. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa, wangenisaidia kuwatikisa watu wawili watatu, waambie neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli, neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli, neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli. Kwa hiyo ukisikia nikisema plani ya bilioni 1 kwenye project ya kanisa, usiniulize mchungaji una bei gani. Sina hata 100. I have a dream. Neno limemjia Yakobo na litamfikilia Israeli. Wako wapi washindi ambao wananielewa sawa sawa? Wale watu wangemuuliza Yesu, unaponiambia niende kwa makuhani nikajionyeshe, kujionyesha ni kwamba nikakaguliwa na makuhani kwamba sina ukoma, mbona ninauona? Lakini wale watu waliondoka kwa neno. Neno lilimjia Yakobo likamfikilia Israeli. Walipofika kwa makuhani ukoma ulikuwa umeshaondoka. Unaniambia namna gani? Naamani alizama mara ya kwanza, ukoma haukutoka. Mara ya pili ukoma haukutoka. Mara ya tatu ukoma haukutoka. Mara ya tano na mara ya sita akakasirika. Wale watumishi akamwambia, zama tena mara hii Bwana, kama Mungu amekuambia nenda kaoge mara 7 si zaidi. Akasema, lakini haya maji yananuka, hayana, sio maji masafi kama ya kwetu kule Kilimanjaro na Mbeya na Iringa. Haya maji ni maji ya matindiga, yananuka na mavyura ya hapa. Akamwambia, bwana mkubwa, hebu zama tena. Alipozama mara ya 7, ngozi yake ikawa nyeupe na kama ngozi ya mtoto mchanga. Kwa hiyo unatembea na nyakati mbili ndani ya nafsi yako. Kuna nyakati mbili. Nataka nikuambie kuna wakati wa Yakobo ambao lazima uzimishwe ghafla, kwa maana imenenwa, yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Wale waliokwenda katika giza, nuru kuu imewazukia. Lakini nataka nizungumze hapa kidogo kama mambo ya religious economy. Tunapozungumza nuru kuu, tafsiri ya nuru, hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndio, punga tena, punga tena, alafu piga makofi ya shangwe. Yes, ndio. Ndio. Nisaidie kuambia watu wawili watatu nuru kuu. Nisaidie kuwatikisa majirani zako. Kuna wengine hapo wamezama. Na kuna kitu nataka kuzungumza alafu naona shetani anawalazalaza watu hapa kiusingizi. Na mimi sipo kuhubiria classes. Sitaki kuhubiria maklasa. Nataka nihubirie watu ambao wanaelewa kutoka madhabahuni pa Bwana. Punga mkono wako tena pamoja nami. Haleluya! Nasema hivi, wale waliotembea katika giza, giza tafsiri yake ni uzito. Giza ni umaskini na kukosa maendeleo. Nuru tafsiri yake kithiolojia ni maendeleo. Maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kujua neno la Mungu, maendeleo ya kimwili, ya kifedha na kiuchumi, maendeleo. Na yale ambayo Biblia inasema hivi leo, inasema hivi, wale waliokuwa katika giza wameona nuru kuu. Kwa maana nyingine, mambo ambayo utafanya katika maisha yako sio mambo manyonge, ni mambo makubwa. Wamesema amen wachache kwa sababu Yakobo umeshika mikono yao, umeshika na sauti zao, wakiangalia mahasara walionayo hata kuamini. Nataka nikwambie, katika kiwango cha Uyakobo ulichonacho, kiwango cha Uisraeli kinakujia ghafla. Wale washindi wangepiga makofi ya shangwe. Piga makofi, sema haleluya. Kwa nini? Biblia imesema wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Na changamko hili ni nuru kuu. Haufanyi mambo manyonge, utafanya mambo makubwa. Watoto wako unaowasomesha hawatakuwa watu dhaifu, watakuwa watu wakuu katika nchi na dunia. Familia yako haitakuwa familia nyonge. Tunakemea kila kilicho kinyonge katika maisha ya kwako kutoka kwenye madhabahu hii, sawa sawa na neno la Bwana. Katika hilo giza ulilotembea nalo, liwe ni la miaka, nuru itakayotokea ni nuru kuu.
Sasa sikiliza nikwambie, usishangae watu wakakudiscuss kwa sababu walijua giza ulilotembea nalo kwa muda mrefu. Walijua aina ya maisha uliyokuwa unaishi. Ghafla walikuwa wanakuona unakaa baa, lakini leo unaimba kwenye praise team. Lazima utajiuliza ni yeye au ni mwingine. Wewe sema tu ni mimi, lakini kilicho change hapo ni nuru kuu imegusa maisha ya kwangu. Washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Lazima wakudiscuss watu. Kwa nini unadiskasiwa? Unadiskasiwa kwa sababu giza ulilotembea nalo lilikuwa linatisha watu. Watu waliliona hilo giza, lakini ghafla wanaiona nuru kuu. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, nasema katika kila kitu ambacho utakifanya, fanya mambo makubwa. Fanya mambo makubwa. Wanaopokea mambo makubwa, nasimama madhabahuni pa Bwana na watabiria ninyi nyote mpaka kule nje. Acha ufanye mambo makubwa kwa jina la Yesu. Kwenye kiroho fanya mambo makubwa, kwenye familia yako fanya mambo makubwa, kwenye mipango yako ya kifedha na kiuchumi fanya makubwa. Wako wapi washindi wanaosema ninafanya mambo makubwa hapa? Wangepiga makofi ya piga vigelegele. Haleluya! Yawe mambo makubwa spiritually, mambo makubwa economically, mambo makubwa financially, mambo makubwa. Kama unasoma, soma madigrii ya haya. Na tangu leo kutoka katika madhabahu hii, noti tu kwenye notebook ya kwako, wewe sio mtu wa mambo manyonge. Wewe sio mtu wa mambo manyonge. Kama kuna marafiki zako ambao wanakuvuta katika unyonge, badilisha. Ngoja nikwambie mpendwa, hata mimi nilikuwa na marafiki wengi, nilikuwa nawalikaga hapa hata kuhubiri hati. Walikuwa ni marafiki zangu wazuri tu. Tuliheshimiana sana. Lakini nilipoangalia nikakuta hawa wana mambo yao manyonge. Mambo manyonge ya kurudishana kwenye dhambi, kwa heri. Mimi nimeokoka na kwenda pamoja na Bwana Yesu. Kwa hiyo ninakwambia usije ukang'ang'ania rafiki lako la zamani, limeshakuvutisha viroba, limekuvutisha ugoro, limekuvutisha bangi, limekufanya umeharibikiwa maisha, bado unasimama my best friend. Futa kwenye Christmas, mwambie kwa salamu hii ya mwaka huu, kwa heri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi ambao wananielewa sawa sawa? Rafiki gani? Rafiki gani amekusababisha ndoa imevunjika, bado shasti shoga? Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rafiki gani? Lazima ukae mahali uhesabu vidole vyako vya mguuni na vya mikononi, vikiisha hesabu nywele zako, ya kwamba marafiki hawa wamenifaa nini? Rafiki asiyekufaa wa kazi gani kutembea naye? Rafiki ambaye anakurudisha kwenye dhambi. Kuna marafiki wengine hapa mpaka wamekushauri umeenda kwenye zinaa, mpaka umepata HIV. Sasa anakuja kukutazama tena, shosti. Bado ni rafiki huyo? Bado ni rafiki wa nini? Rafiki mwingine alikusababisha umefeli shule. Form 4 amekusababisha umefeli kwa sababu ya kukupeleka kwenye viwanja. Chuo kikuu umeshindwa kwenda, unaishi maisha ya shida, bado rafiki. Mwingine alikupeleka mahali ambapo umesababisha umeolewa au kuoa mtu ambaye hukutarajia, amekuingiza porini, bado ni rafiki yako tu mpaka kufikishe kuzimu, ndio mwagane pale, nenda jehanamu, na bado ni rafiki yako tu. Mimi sinaga haya, sina aibu ya kumwambia rafiki yangu wa jana tafadhali, ndio ushapunguzwa hivyo. Alo, kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Sina haya, sina haya, yaani sina haya kwambia ndio tumeshaachana tena. Manake ninakokwenda utaniwekea kiwingu. Siwezi kuishi maisha duniani na hangaika na speed governor kama magari ya kwenda mkoani. Sina nafasi hiyo. Chonde tafadhali. Aka. Muda wangu ni muda mfupi sana duniani. Maisha yako yamehesabiwa, miaka yako hayana ukomo, miaka yako ina ukomo, bado unang'ang'ana na vitu visivyokuwa na maana. Change Lazima ufike mahali ubadilishe maisha ya kwako, ubadilishe mtazamo wa kwako, uone ni mambo gani unayopaswa kufanya. Sio unaishi maisha ya kimtandao duniani. Saa zote wewe una group, una group, una group, una group, una group, una group la Wambea group, la Ubuyu group, sio la wapi? Group la Ubuyu wa Zanzibari, group la Umbea, group la Mipasho unalo. Uko kwenye Instagram group, Facebook, sijui WhatsApp, sijui wapi, sijui wapi. Kote huko mavocha yanakatwa tu. Kote huko kuna makampuni yanaingiziwa fedha zako tu. Kote huko watu wamekaa maofisini wana remote control ya kompyuta, wanakata tu taratibu taratibu, Tigo za kwao, Airtel za kwao, Voda za kwao. Wewe umo tu zuzu. Wajinga ndio waliwao. Siku na mchana umekaa na mumeo kwenye room moja. Huyu anawasiliana na Mwanza, huyu anawasiliana na mwisho wa Tanzania kule Sumbawanga. Wamelala kitanda kimoja, huyu anachati na Mwanza. Nataka nikuulize, hivi ulishafika siku hizi unajua hizi simu zimewapa watu uenda wazimu unajua. Ni uchizi, haki ya Mungu. Kweli kabisa. Na hasa wakati huu wa Christmas sasa ndio balaa. Hata wewe mwenyewe unajua jana tarehe 24 namna ambavyo ulikuwa huko na mtu hapo sebuleni. Unajua mama, hebu subiri inaita. Alafu unaweza ukashangaa mtu uko naye hapa mnazungumza tu tena jambo la kiheshima kabisa, hata jambo la maendeleo ya familia. Unajua kule kuna ujenzi, kuna nini, kuna hiki, na baba na mama hapa. Unashangaa kimesa. Yaani mlichokuwa mnazungumza kingine, huyu kaamua kicheko. Sasa unauliza, hey, mbona unacheka peke yako? Ah, imeingia jamani nani? Watu wana utani. Nini kibonzo kimeingia? Kama sio kwenye WhatsApp, sijui kwenye Facebook. Nilikuwa naongea na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu jana, akaniambia hata wakati mwingine profesa anatoa lecture pale, mambo ya muhimu yamekupeleka shule, huku una kisimu chako hapo mpaka lecturer anamaliza lecture yake anatoka, haujakopu chochote. Na mwingine akaniambia, mchungaji, hata huku kwenye ibada, yaani ibada inaendelea, ameshatuma kimeseji chake hapo. Ngoja nikuambie, mwanzoni nilikuwa najua kama mnasoma Biblia, lakini sasa hivi nimewashtukia. Hamsomi Biblia chochote, umbea mtupu. Mwanzoni nilifikiri hizo simu zina Biblia, lakini kwa sasa nimewashtukia sio Biblia, umbea. Misimu yenu ya kupanguza, kama unapanguza jasho, fufu fufu. Lakini nataka kuzungumza hapa nini? Nasema lazima mindset yako ibadilike. Lazima ukubali kuachana na Uyakobo na ufike mahali ukutane na hali yako ya kuwa Israeli. Lazima ufanyike kuwa wewe. Yale ambayo Mungu ameyapanga, ameyaumba kwenye maisha yako, acha uyaone maishani mwako. Wangapi wananielewa? Halafu angepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Kwa nasema kuna matumizi ya simu, mbali na kukuletea kansa, mbali na kukusababishia matatizo makubwa ya kiafya, lakini pia yana control mindset yako, yana control akili zako. Unakuwa sio Mchaga, sio Mpare, sio Masai, sio msomi mwenye digrii moja au mbili, si Mkristo, umekuwa mwana mtandao. Yaani wewe ni mwana mtandao. Dunia, kile kinachozungumzika duniani ndicho kilichobeba akili yako saa zote.
Huna nafasi ya maombi, huna nafasi ya neno. Mwingine akaniambia, mchungaji, nilikuwa ninaomba lakini hapo hapo tena ikaingia kwenye WhatsApp. Nikamwambia, sasa ulikuwa unaomba ukaingia kwenye WhatsApp saa ngapi? Kuna shida kubwa, na Mungu atusaidie sana. Mabibi na mabwana, wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Narudia tena kusema, wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Nuru kuu imewazukia. Neno leo la Bwana, Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikilia Israeli. Juzi jana nimepokea ushuhuda kwenye ofisi yangu ya kichungaji. Nilifurahi sana. Dada mmoja alikuja hapa. Miaka 15 alikuwa anatembea katika giza. Giza nene. Aliolewa na mwanaume wa Kiislamu. Ameishi naye kwa miaka kadhaa, akazaa naye watoto wawili. Lakini katika miaka 15 alimwachisha kazi. Miaka 15 hakuna kwenda kazini. Akakaa nyumbani. Ile miaka 15 akafanikiwa kumuolea wake wenza wa kutosha. Dada yule akaishi kwa shida, na mapenzi ya yule mwanaume akahamia kwa wanawake wale wengine. Yule mama akaishi kwa shida sana, na akatoroka siku hiyo. Akaja kanisani hapa. Miaka miwili imepita. Alipofika hapa kanisani amepauka, amechoka, akanieleza mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia, naomba unirudishe kundini. Mimi naamua kurudi kundini, ni utafute uso wa Mungu. Na kwa sababu ninatafutwa na mume wangu wa ndugu zake wengine wanaweza wakawa wanaabudu hapa, sitaki kurudi kundini hapa Jumapili. Nirudishie ofisini tafadhali mchungaji. Akaja kwenye ungamo la siri, akatengeneza moyo wake, tukamtangazia msamaha wa dhambi. Akaendelea kuwa pale nyumbani, akawa anatoroka kuja kanisani. Mume wake akamuita akamwambia, nataka kujua. Hapo hampi chakula, hamlipi kodi, hamfanyi chochote kwa maisha yake, wala hangaiki naye kwa jambo lolote. Alafu akamwambia, ama mimi au kanisa. Yule dada akasema kanisa. Akamwambia mlango uko wazi, just go. Yule dada akaondoka nyumbani akaenda kanisani. Akaniambia, mchungaji, nimefukuzwa, sina mahali pa kukaa. Lakini ninajua neno la Mungu katika kitabu cha Isaya anasema wale waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Wale waliotembea katika giza, nuru kuu. Jamani, sio nuru ya kumulika mulika, kuu itawazukia. Kwa hiyo nikamwombea, nikamtia moyo. Akaenda akarudi, akaniambia nimefukuzwa, ninaishi kwenye magari, nakaa kwenye gari, nikitaka kuoga na kwenda nyumbani kwa mtu, kwa dada yangu au kwa rafiki yangu yoyote, nabisha mlango, naenda hapo, ninaoga, nafua nguo zangu, nikimaliza narudi kwenye gari. Naishi hivyo. Nikamwambia usiogope, gari ni nyumba yako. Kwa hiyo ninapaki wakati mwingine kwenye parking za taasisi, nalala hapo hapo. Namwambia usiogope, bado Mungu ni anakupigania. Akaenda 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 akapata mtaji. Mtaji mkubwa aliopata wa kwanza ni shilingi 100,000. Akaja nazo hapa akaniambia, naomba uombee mtaji wangu mchungaji. Kamuombea. Akawa anaenda kuchukua vihandkerchief, vinguo vidogo vidogo, anazungusha kwa mguu, amekuwa machinga. Ana degree yake kichwani. Msomi. Lakini giza la miaka 15 ametembea nalo. Baadaye ule mtaji wa shilingi 100,000 ukakata. Akahangaika akahangaika, rafiki yake akamkopea shilingi 200,000. Mwaminifu kweli. Akaja tena akaniambia, mchungaji ombea, huu ni mtaji wangu wa pili, ule wa kwanza umekatika. Akamwambia usiogope. Tukaomba pamoja. Akaenda akazunguka na ile 200,000. Ni hapo hapo chakula, ni hapo hapo maisha, ni hapo hapo kila kitu. Ni msomi, ana degree ya chuo kikuu. Lakini giza limetembea naye. Giza la ufukara, giza la umaskini na giza la kukataliwa. Sasa akaja tena hapa nikamwambia usiogope. Mungu uliyemkimbilia, imeandikwa, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Hebu inua mkono wako, hebu punga pamoja nami. Alafu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Tukapotezana miezi miezi miezi, karibu miezi 7 au miezi 7 na zaidi, sijamuona.
Na kwa kweli nilifahamu kama anapita kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo wakati mwingine namuonaga kwenye ibada asubuhi, siku nyingine simuoni. Ikapita miezi 7, ghafla tu kuonana kabisa. Jana ndio akanijia. Aliponijia nikaona tena, unajua mtu ambaye ulishazoea kila siku ni kumwombea, dhiki ziko pale pale pengine. Nikamwambia dada, pole sana, habari za siku nyingi. Akanambia nimekuja hapa kwanza nina kadi yako ya Christmas. Nikashtuka nikasema ebo. Nina sadaka yangu ya shukrani na kadi ya Christmas mchungaji. Nikamwambia wewe hapo. Akaniambia ndio. Kwanza kanitokelezea kivingine. Yaani kanijiajia kivingine hapa. Kuanzia mtazamo, kuanzia ngozi. Unajua ngozi ya Yakobo na ngozi ya Israeli jamani, tofauti yake ni kubwa. Unaweza ukavaa nguo nzuri sana wakati wa Yakobo, hautapendeza. Unaweza ukavaa nguo mbaya wakati wa Israeli, bado unaonekana smart. Sasa yule dada jana kanijia, akaniambia mchungaji, nimekuja yale maombi, tafadhali usiniombee tena sijui nini sijui Mungu amenitendea muujiza, nimekuja kushukuru. Nikamwambia aha, ni ile biashara, mimi najua labda ile biashara imepanda mtaji, labda umefika 500,000, labda ukifika milioni ulikuwa ni muujiza wa ajabu sana. Akaniambia mchungaji, nilipata kuitwa Umoja wa Mataifa, nikaona kuna nafasi za kazi, nikaandika application, wakaniambia tutakuita baada ya miezi 3. Na baadaye nikaja kanisani humu, nikatoa sadaka yangu ya siri kwenye box lile la maombi la sadaka ya siri, nikatamia yale maombi, nikaandika maombi mengine kwenye box hili. Baada ya kuniita, badala ya kusubiri miezi 3, nilipigiwa simu baada ya siku 3, mimi nimeajiriwa Umoja wa Mataifa, mshahara wangu ni zaidi ya milioni 3 plus. Nikamwambia tafadhali wewe, mara mbili wewe. Akaniambia mimi ninafanya kazi Umoja wa Mataifa, pale nje niko hapo na gari yangu na dereva wangu kutoka UN, ni afisa mkubwa mambo haya UNDP, sijui mashirika ya World sijui Food Program, food sijui nini yote, WFP sijui mashirika gani wote, mimi ndio coordinator hapo nasimama. Usione hichi kichwa ni balaa. Yaani hapa mchungaji niko madhabahuni, lakini nikiingia pale ofisini kwangu wanaume wote wanasimama. Nikasema Mungu. Nikamwambia samahani dada, hapa madhabahuni na praise wanatusumbua, nitakuwekea tu mkono na kuiombea sadaka yako. Nisubiri twende ofisini ukanieleze sawa sawa hichi kisa, kwa sababu siwezi kuelewa kama una tatizo la malaria au uko timamu. Nilipofika ofisini akanijia akanambia angalia na ile gari pale. Unajua hata Yusufu hakuamini Yakobo yuko hai mpaka alipoona magari. Kwa hiyo hata mimi nilipoona magari nikasema Kristo yu hai, anaishi. Akanieleza maisha yake, amepanga nyumba yake. Anasema mchungaji, nilitaka nisije nikiwa ninazo dhiki, nimekuja nikwambie kutoka kwenye madhabahu hii Mungu amebadilisha maisha yangu. Uyakobo umetoka na sasa ni Israeli. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi ya leo? Yule aliyekuwa anatembea na mtaji wa 100,000 leo ni ofisa Umoja wa Mataifa. Nikamwambia wale waliokudharau, akasema wanatafuta appointment sipatikani mchungaji, tatizo. Yaani kwanza niko very busy. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wananisengenya muda wa kukutana nao sina. Mungu amenipandisha kutoka kwenye boksi la maombi, kutoka kwenye madhabahu hii, na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia wale wote ambao umetembea kwenye giza la miaka iwe 15 kama ya yule dada, au 18 au 20, familia iliyotembea kwenye giza kubwa kwa muda mrefu, pokea nuru kuu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nuru kuu tena kwa jina la Yesu. Pokea nuru kuu. Piga makofi, sema haleluya. Nimemwambia, kwa hiyo unafanya nini sasa? Akanambia niko kwenye program zangu za ujenzi, nyumba yangu very executive house huko Kigamboni. Wewe hapo? Kaambia mimi hapa na sijengi na mafundo ya kawaida, nimeweka engineer. Oi, nikachoka zangu. Huyu Mungu ni wa ajabu. Kwa nini? Yule aliyekuwa katika dhiki hatakosa. Hivi umenielewa sawa sawa? Hatakosa changamko. Na mimi nawatakia Changamko kwenye maisha kwako. Ninakutangazia changamko kwa jina la Yesu. Hebu watikise watu wawili watatu, waambie pokea changamko. Pokea changamko la moyo wa kwako. Pokea changamko. Hata kama kulikuwa kuna roho nzito, pokea changamko kwenye familia yako, pokea changamko kwa watoto wako, pokea changamko kwenye ukoo, pokea changamko kwenye biashara, pokea changamko. Wamama, pokea changamko. Wako wapi akina mama hapa wanaosemea ninapokea changamko? Pokea baba, pokea vijana. Wa vijana wangesimama juu kama kuna vijana walioko hapa. Nasema changamko la maisha, changamko la kusonga mbele, changamko la kuendelea mbele. Wako wapi vijana? Nasema pokea, nasema pokea. Nasimama hapa kwa kuwa neno Bwana alilipeleka neno kwa Yakobo likamfikilia Israeli. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninakutangazia ya kuwa your past is over. Your past is over. Huyu Yakobo wako umeisha. Wako wapi watu ambao wanasema na uondoa Yakobo wako, Yakobo wangu asubuhi ya leo? Yakobo wako umekomeshwa. Yakobo wako una kikomo. Ningekuwa nimeajiriwa, lakini kwa vile nimesimama madhabahuni, nataka niutangazie Yakobo aliyokuwa ndani yako, muda wako wa kuwa hewani umeisha. Tafadhali Yakobo uliokuwa ndani ya watu hawa, muda wa wewe kuwepo hewani umekwisha, na hauruhusiwi kuongeza kifurushi chochote cha mateso wala msiba wala magonjwa wala hasara. Pokea Israeli tena, pokea roho ya Israeli, pokea nyakati za Israeli. Washindi wangepiga makofi, piga tena, sema haleluya. Ninakupromise tafadhali, utanialika kwa wakati wako, kama ni mwakani, kama ni lini, lakini nitakuja nione hali yako ya Kiisraeli. Kuna madigrii ya Kiisraeli ndani yako. Nayaona madigrii ya Kiisraeli kabisa, naona Uisraeli ndani yako. Kuna majumba ya Kiisraeli, kuna mambo ya Kiisraeli, kuna miradi ya Kiisraeli, kuna mathinking makubwa ya Kiisraeli. Na utaniambia mchungaji, karibu mimi hii ndio hali yangu ya Kiisraeli. Kama leo tulitoka kwenye vitambaa mpaka tunapita kwenye maflat screen, nataka nikuambie upako huu unatoka kwenye madhabahu hii straight forward mpaka nyumbani kwako. Lazima kuwe na changes. Wako wapi washindi wanaopokea? Piga makofi, sema haleluya. Simama kwa miguu yako. Ngoja nisihubiri sana leo, nikuache ukapate miubwabwa na pilao za Christmas kabisa, minuso iko mingi. Tunataka tuombe. Haleluya. Nataka niombe na watu wachache wanaosema leo I have to transform my mindset completely. Kuna kitu nataka kumwambia Mungu ya kwamba ifanyike transformation, kufanyike mabadiliko. The way of thinking, namna ya kuwaza, namna ya kutembea, namna ya kuona. Hao ni watu wa kwanza wanaosema kimtazamo nataka kubadilisha, kimtazamo nataka kubadilisha. Bwana amempelekea Yakobo neno, acha limfikirie Israeli. Hiyo ni moja. Mbili, kuna watu hata Krismasi hii imewajia wakiwa wanadhiki na unahitaji changamko. Songa hapa mbele, fanya haraka kwa dakika hizi chache. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Inua mikono yako juu tu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, wewe ni mfalme wa amani. Umesema na tena niamini, yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Bwana, umempelekea Yakobo neno, likamfikilia Israeli. Ninajua ndani ya moyo wangu kuna nyakati mbili, nyakati ya Yakobo zenye ukomo, lakini nyakati za Israeli zenye umilele. Maana Israeli ndani ya Yakobo hatakufa milele. Uyakobo una ukomo, Dhiki zina ukomo, mateso yana ukomo, lakini furaha yako ni ya milele, amani yako ni ya milele, uzima wako ni wa milele, maisha ya baraka ni ya milele, utakatifu ni wa milele. Leo ninauondoa Uyakobo kwa damu ya Yesu, roho ya Uyakobo, tabia za Yakobo, laana ya Uyakobo, mapito ya Uyakobo, shida za Uyakobo, achia maisha yangu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, majini ya kila namna, roho za mizimu, toka ndani yangu, achia maisha yangu. Roho la bumbuazi, roho la ujinga, uzito wa kila namna, roho nzito, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila namna, roho za mateso, roho la utasa, roho la ukame, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo uwezo wangu wa kufikiri, uwezo wangu wa kuelewa, uwezo wangu wa kimaombi, uwezo wangu wa imani na ubadilishwe hivi leo, na nibadilishwe hivi leo. Ninatangaza mabadiliko, mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kifedha, mabadiliko ya kiuwezo, mabadiliko ya maisha yangu. Tangu leo ninatangaza ukomo. Yakobo umekoma, Yakobo umekoma, Yakobo umekoma, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Tangu leo mimi ni Israeli, mimi ni Israeli, mimi ni Israeli, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba we binafsi yale mambo ambayo unayafahamu, unayajua. Hebu omba kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, na mimi niliye mchungaji na kuhani ninainua mikono yangu ya kichungaji juu yao, umati huu wa baba kwa wamama na vijana hawa walioko hapa mpaka kule barabarani, e Bwana, wote kwa majina yao, na wale wanaotusikia wakiwa mbali katika Christmas ya mwaka huu, wale waliokwenda katika dhiki, dhiki ambayo imefungiwa kwenye fahamu zao, dhiki inayotembea katika mifupa na nyama na mishipa, dhiki inayotembea miaka mingi katika maisha yao. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakemea dhiki, achia watu hawa, toka kwenye mindset ya watu hawa, toka kwenye nafsi, toka kwenye nyama, toka kwenye mifupa, toka kwenye misuli. Hiyo dhiki iliyounganishwa ama kwenye mifupa au kwenye nyama au kwenye uzao au kwenye hisia, kila mahali ambapo shetani umeunganisha na dhiki zao, ninavunja hayo maroho ya mateso, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, teka, achia watu hawa. Roho la ufukara na jangwa na ukame, toka, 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 chivue, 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 achia maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninatangaza kubadilishwa kwa nafsi zao, akili yao ikapate kubadilishwa, fahamu zao zikapate kubadilishwa. Yale mambo ambayo wametembea nayo, mambo ya kawaida, tunayavua hayo mambo ya kawaida, tunakataa roho la mateso, roho la Yakobo. Kila Uyakobo uliokuwa umevaa hisia, umevaa maisha yako, umevaa milango ya fahamu, kwa jina la Yesu, toka roho ya Yakobo, toka kwa damu ya Yesu, kwa neno la Bwana tunakufuatilia. Toka kwenye nafsi, toka kwenye roho, toka kwenye mwili, roho la Yakobo la mateso, toka roho la msiba na magonjwa, magonjwa ya kansa, HIV, magonjwa yote yaliyotajwa ya kidaktari na yanayofahamika na yasiyojulikana, maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, maumivu ya miguu, maumivu ya mifupa, uvimbe wa kizazi, magonjwa yote ya kizazi haya, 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 toka, toka, majini, mahaba, roho za kichawi, achia watu hawa kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu ya kichwa, kipanda uso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunauliza nyakati za Israeli na zije juu yao. Tunakomesha wakati wa Yakobo, tunakomesha kuwaza kijinga, tunakomesha mawazo ya umaskini, mawazo ya dhiki, mawazo ya mateso, mawazo ya misiba. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako. Upako wa madhabahu hii, kama ulivyosema, ilivyo hali ya madhabahu na mchungaji wake, ndivyo na watu hawa watakavyokuwa. Baba, kama uliubadilisha usharika huu, ile nguvu ya mabadiliko itoke kwenye madhabahu hii, iende kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, kwenye maisha yao, kila mahali ambapo wanaenda. E Bwana, bariki kazi za mikono yao, badilisha uwezo wao wa kufikiri, badilisha namna ya kuwaza, badilisha namna ya kimtazamo, badilisha maisha yao. Baba, leo jambo jipya likatokea katika maisha ya watu wako. Ubariki, uponye, urehemu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote na tuseme amen. Alafu tuinue mikono yetu kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena. Haleluya! Ninawatangazia wote ya kwamba wakati wa Yakobo umekwisha na hautainuka mara ya pili, na wakati wa Israeli uwepo milele katika maisha yako. Uende ukiwa mtu mwingine uliyebadilishwa kimtazamo sasa na hata milele. Amen. Nenda nasi. Tunaporudi pale tulipoketi, Jesus, nenda nasi Bwana.
Oh, nenda nasi Bwana Yesu, nenda nasi Bwana,
Piga makofi na shangwe.
Nenda nasi Bwana Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
nenda nasi ye.
Nenda nasi, oh, nenda nasi, oh, nenda nasi Bwana Yesu.
Whoa. Hey.
Bwana Yesu nenda.